Kuna siku nishawahi kuongea hapa na watoto wa kike, nisema kuna baadhi ya mambo lazima uulize ukiona uelewi. Unajua madhara mangapi wanayapata mtu ambaye hajui kuoga janaba wala hajui kuoga hedhi wala nifasi? Unajua na madhara mangapi anapata? Moja katika madhara anayoyapata mtu ni kukumbwa na madudu barabarani ovyo, majini, mashetani. Unakuwa mwepesi sana kukamatwa na mashetani, kupandwa na majini, ukawa kiti. Ukawa ni nani? Ni kiti wewe, unatumika, unatoa huduma ya shetani kwa sababu tu ya uchafu. Ibilisi na wachawi wanapenda sana vitu vichafu, wanapenda mno, wanaogopa sana mtu msafi. Hivi mnajua udhu tu, ule udhu tu ukiuchukua vizuri ukalala tayari ushajikinga usiku wote. Udhu tu ule ukachukua udhu ukaanza kutembea barabarani, ujue tayari wewe ushajikinga sana. Kabla hujaomba dua yako tayari udhu ushakulinda. Lile josho unalooga ukatakata vizuri, josho la janaba ukaoga vizuri, lile josho tu ulilioga lile tayari ni kinga kwako kabla hujaomba dua ya kutoka nyumbani. Sikwambii hedhi na nifasi ndivyo hivyo hivyo. Maibilisi, masheitani, wachawi huwa wanashindwa kuingia kwako kwa sababu tayari wewe uko katika tahara. Sasa wewe huyajui hayo mambo, alafu hauulizi swali, huyajui, tunaona aibu. Ah, watanicheka.